Nafikiri kesho tuna mchezo na KMC. Tunajua utakuwa mchezo wa aina gani kwa sababu KMC wapo vizuri, pamoja wamebadilisha mwalimu, mwalimu aliokuja mzuri naye. Kwa hiyo tunajua mchezo tunaenda kukutana nao utakuwa mchezo mgumu kesho, lakini yote kwa yote kila timu inataka pointi tatu. Kwa hiyo sisi tumejipanga ili tuweze kupata pointi tatu, pamoja tunajua mchezo utakuwa mgumu. Mchezo wa mpira uzuri wake kitu kimoja ambacho watu wengi hawakifahamu. Ili kesho umesema nataka ushindi, nitafanyaje? Kwa hiyo siku zote ukitaka ushindi lazima uataki. Kwa hiyo ukiataki ndio utapata ushindi. Uataki na lazima uwe na namba kubwa juu. Wa out number wapinzani. Wakikushtukiza wamekupiga counter watakufunga. Unaona? Kwa hiyo kama kesho mimi nataka ushindi, nitakwenda nitaingia na nani yangu ile ile. Nitaattack. Lakini nitajua jinsi gani ya kuja kukava. Sio kila mechi unaweza ukaattack na ukafunga. Kwenye kipindi kigumu hapa katikati tulikuwa na wachezaji at least 9 mpaka 10 walikuwa wote majeruhi ambao wote walikuwa wanacheza kwenye first 11. Lakini tunashukuru Mungu tuna kikosi kipana, vijana waliokuwepo nafikiri waliziba nafasi na wakacheza vizuri tu, na tumerudi, wako baadhi wamerudi waliokuwa na majeruhi, lakini tulitengeneza timu kiujumla, hatukutengeneza mchezaji mmoja mmoja. Sisi ni timu Dodoma Jiji. Kwa hiyo Dodoma Jiji imesajili wachezaji takriban 28 mpaka 29. Kwa hiyo 11 wa kuanza nafikiri wapo na watatupa matokeo mazuri tu. Kikubwa mchezo wa mpira huwa haunaga records. Mchezo wa mpira inategemea na siku husika. Unaona, tukitaja rekodi za huko nyuma ina maana tutapanga wachezaji wale wa nyuma waliokuwa miaka ya nyuma ili kesho wacheze tufuate rekodi. Lakini mpira upo hivyo. KMC ni timu nzuri, nishasema wamekuja wamejiandaa vingine. Yaani hii ni game nyingine kabisa. Tofauti na game za nyuma. Kwa hiyo nafikiri atakayekuwa bora ndo anaweza akashinda kesho. Huwezi kushinda kwa kutegemea rekodi. Ukishinda lazima uwe bora ndo unaweza ukashinda. Rekodi haishindi. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Dodoma Jiji, kwanza niwapongeze na niwape pole, walikuja kule Kagera, tulipoteza mchezo pamoja, hatukustahili kupoteza ule mchezo, lakini ndo mpira ushapita na sina shaka nao, wanajua the way timu yao inavyocheza. Kwa hiyo kikubwa kesho nawaomba tuwaje kwa wingi, burudani itakuwa nzuri, kwa sababu nayo KMC sio timu ya kuungaunga wala kupapasa papasa, ni timu ambayo inacheza kama sisi tunavyocheza. Kwa hiyo kesho itakuwa burudani nzuri, uwanja mzuri sasa hivi, wala hauna shida. Kwa hiyo naamini kesho waje kwa wingi, weekend siku ya Jumapili kesho. Nafikiri baada ya kutoka makanisani kumuomba Mungu, kupumzika mchana, game iko jioni, waje kwa wingi tupate burudani pale uwanja wa Jamhuri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kwa niaba ya wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili tupo kwenye ligi, mechi zipo nyingi na ni moja ya mechi ambazo zipo kwenye ligi. So sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kesho tunapambana. Naweza nikasema kabla ligi haijaanza tulijaribu kuweka malengo na yataendelea kubaki yale yale. So sisi kama sisi hapa ni mechi ambayo itakuwa na ladha nzuri. Ukiangalia msimamo wa ligi vizuri ni kama unatudai kuzogea nafasi za juu. So sisi tutapambana kuhakikisha kesho tunapata matokeo ambayo yataturidhisha na kuridhisha viongozi. Asante. Ni matokeo ya mpira. So sisi tumeshasahau haya ambayo yameshapita. Tumefocus na haya ambayo tunaenda kufanya kesho, kwa sababu tumemtumia mpinzani kama reference. Tumefocus zaidi kwetu sisi, lakini pia tumejaribu kuangalia mapungufu yake na kujua kama kitu gani tutafanya ili tuhakikishe tunafanya vizuri.